Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyofahamu, tulikuwa na matatizo ya uharibifu wa barabara za lami, kuwa na viraka vingi katika jiji letu la Mwanza. Kwa hiyo tayari tumeshampata mkandarasi ambaye tutaenda kusaini naye leo, ambaye ni Nyanza Road Works. Yeye atakuwa na miradi miwili hapa mjini. Wa kwanza itakuweka kuweka tabaka jingine katika barabara ya Pamba ambayo itakuwa na urefu wa mita 800, lakini pia atashughulikia barabara ndogo ambayo itaunganisha Pamba na Lwegasole pale karibu na Tanganyika. Na wakati huo atakuwa na kazi ya kuziba baadhi ya viraka katika jiji letu. Na pia atakuwa na mkataba mwingine wa kutengeneza barabara ya Thaqafa kwa kiwango cha lami ngumu ambayo tunaita asphalt concrete, ambazo itaunganisha barabara ya Thaqafa na Mkanyeye. Katika miradi hii, huu mradi wa Thaqafa na Mkanyeye, mkandarasi huu utatengenezwa kwa jumla ya shilingi milioni 827, lakini pia katika barabara ya Pamba Road na kipande kidogo cha Tanganyika itatengenezwa kwa jumla ya gharama ya shilingi milioni 560. Kwa kifupi, hiyo ndio miradi ambayo mikataba yake iko tayari na wakandarasi hawa wanatakiwa kuingia saiti haraka iwezekanavyo kadri ya mikataba yao itakavyokuwa inawataka. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambao unashuhudia utiaji wa saini leo, naomba kuwasilisha taarifa fupi ya uwekaji saini wa mikataba hiyo ya leo.
Mkandarasi amesaini mkataba na TARURA, na kubwa ni kwamba atafanya kazi na barabara itatakiwa kuonekana mpya. Lakini lingine ni lazima mitaro hii ifumuliwe. Unaona njia nzima hii mitaro imezibwa, kama unaona mtaro huu ni mpana, lakini watu wameziba, inabidi waache njia na itabidi waweke labda mifuniko ya chuma, kwa sababu kinachotokea maji ni mengi yanatoka juu huko, hayana pa kwenda, yote inabidi yatembee barabarani. Yakitembea barabarani yanasaidia sana kudhoofisha barabara hizi. Kwa lazima mitaro hii tutafumua yote hii, na mkandarasi hili lazima apewe maelekezo TARURA, apewe maelekezo mkandarasi afumue mitaro yote ipokee maji, kwa sababu tusipotibu maji haya, na unajua nguvu ya maji si rahisi kuizuia. Sasa unaona maji yote yanamwagika yanaenda kupitia barabarani, na unaona barabara hizi ni zenye magari mengi. Tukiendelea hivi tutakuwa kila mwaka tunaingiza fedha ya umma hapa na hakuna cha maana kinachopatikana. Na unaona malalamiko ni mengi na hatuwezi kuzuia. Kwa hiyo mkandarasi afanye kazi kwa muda amalize, lakini mitaro yote hii kwenye barabara hizi, mitaro yote ifumuliwe, na maelekezo yawe tuweke zile nani za chuma ikiwezekana, ili kusiwe na maji yanapita upande wa pili.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.